Mimi naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti Bazecha Chadema mkoa. Nafikiri wale makamanda ambao wamebaki na sisi kama chama wabarikiwe wao na familia zao, tuwaombee. Maana mimi Mzee wa Upako bwana, Mungu awabariki duniani na mbinguni, wasimame, watahesabika kama riziki wataipata. Twende tukomae namna hii mpaka mabadiliko yatokee. Kwa hiyo sisi Chadema, mimi nimeona watu wengi, nimemwona hata kijana ambaye mmoja anaitwa nani si Mbowe Jebze, yeye anatafuta umaarufu kwenye kuhama leo kutoka Chadema kwenda Chauma, ndo anazungumza mambo mengi sana, anamsema mpaka Lema. Lema aliwatengeneza, aliwapiga mkuki wa kiuno ninyi, eh? Haikuwa kazi nyepesi, anawafahamu na mengi hatujazungumza. Hawa ndo wanaopokea masandarusi ya pesa za Chadema kukiuza chama, hawa wakina James Mbowe hao. Tunawajua. Sema hatutaki kufunguka tu. Sasa wakitaka tufunguke koki, ngoja tuanze kushika maiki kama watasimama hawa. Wewe unataka kufanya janja janja, unafikia hatuelewi. Tunaelewa mambo mengi sana. Jinsi gani mlivyokuwa mnakidaralia chama. Lakini watu walikaa kimya tu kwa kustai. Lakini leo ukatoka ukafanya Lema aonekane kama vile ni bwege fulani au dalali au mchangishaji tone tone. Lema ana machungu ya dhati. Hakuweka uzalendo wa undugu au jirani, akaweka maslahi ya wananchi na harakati anazozipigania miaka yote iwe mbele kuliko maslahi yake binafsi. Kwa hiyo mimi nafikiri muwe na taratibu sana mnaohama. Kama mnadhani nyie mnajua kutengeneza maneno ya kama kashfa kwa kashfa waliobaki Chadema, nyie ndio wajanja zaidi. Hapana, sisi tumejihesabu, tumevumilia na tutavumilia mpaka tupate mabadiliko kwenye taifa hili. Hicho ndo ninachokiamini mimi. Amekata tamaa, sio Mbowe ninayemjua mie. Yaani Mbowe ninayemjua mie, mwamba. Kwenye kesi pale kwa Lissu angekuwa anapatikana. Anaenda anawatia moyo kwa sababu yeye alipokuwa ndani kwenye kesi ya uhaini tuliimba sana na Mbeya tulitoa kosti mpaka 7 kwenda kumuona gerezani. Na Lissu alivyokuwa nje ya nchi alizunguka nchi nyingi sana kulalamika juu ya kesi ya Mbowe kwamba sio gaidi. Na nyimbo za Mbowe sio gaidi ziliimbwa kutoka Mbeya na kijana Nasibu ambaye yuko CCM sasa hivi, lakini alikuwa Chadema, alikuwa nitokera pale tukimwimbia Mbowe. Na yeye akumbuke alivyokuwa anaimbiwa, asogee kwa mwenzake, amtizame. Haiwezekani uchaguzi tu huu wa kawaida ndio ufute mema mengi aliyoyafanya mwenzake huko nyuma. Ilitakiwa ajitokeze, azungumze kwamba hii si sawa na aende gerezani kama ambavyo watu wengi walikuwa wanamlilia pale gerezani. Kulia kupokezana, leo kwa huyu, kesho kwa yule. Kukaa kimya sana, kutokushiriki pale mahakamani kunaleta maswali mengi sana kwa watu. Wapambe wake wa karibu, akiwemo hata kijana wake kabisa kwenye ukoo, kuhama chama na kuachia ushuzi nyuma unatukana chama alichokiasisi baba yao, na yeye amekaa kimya, kunasababisha maswali mengi kwa watu. Kwenda Dodoma pale kushiriki mambo ambayo huko nyuma hakuwahi kushiriki, baada tu ya uchaguzi ndo anaenda, kunaacha maswali mengi kwa watu. Sasa ni lazima atoke aseme, aidha nilienda kwa nia njema, kwa sababu bado ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, lakini kama amekuwa pozo wakati yeye ndio alituaminisha, sisi sote ni role model wake kwenye siasa. Tulizipenda siasa za upinzani kwa sababu Mbowe alisimama akipiga combat akisema songeni mbele, nikifa mimi kanyageni maiti, songeni mbele, daeni mabadiliko, nikipoa siasa songeni mbele. Sasa amepoa, tunasonga mbele, atoe ushirikiano kwamba nipo, lakini sio kukaa kimya namna hii. Haileti picha kwenye tu mashirikiano ya kawaida ambayo tulizoea kumuona akiyaishi, na watu wengi amewatengeneza katika mabadiliko. Hata kusaliti mabadiliko aliyoyatengeneza yeye mwenyewe watu wanashindwa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi nafikiri kama atanisikia kwa mfano, aende gerezani, amtembelee mwenzake, aende mahakamani, azungumze na mwenzake.
Hiyo tu katika ubinadamu atakuwa amefanya sadaka kubwa sana duniani na mbinguni. Maisha ni mafupi, binadamu tunapita. Aache kumbukumbu njema katika dunia hii, ni pamoja ya kukumbuka hata mazuri machache. Najua Lissu katika kampeni kweli kulikuwa na kukanyagana, lakini hakutoshelezi kumpa adhabu ya kumzira mwenzake awe anawambwa mseremani. Lissu pale anamuomba Simeoni Mkereme wa kumpokea kama Yesu alivyopokewa na Simeoni Mkereme kubeba msalaba. Ni lazima mfariji mwenzake asogee, na wanachama ambao wengi amewatengeneza wamemwamini miaka yote kwamba tuko pamoja na mwenyekiti wetu mstaafu. Kustaafu siasa sio uadui kwamba ukasirike kabisa uonekane labda kulikuwa na basi ingetengenezwa katiba ya Chadema tu kwamba atakayekuwa muasisi wa chama akikalia kiti mpaka afe ndo abadilike mtu mwingine. Mbona tungeiheshimu tu hiyo katiba? Lakini kwa sababu kuna kubadilishana uongozi kama vijiti, basi ambayo nakuwa kura hazijatosha, unamshika mwenzako mkono, unampa ushirikiano. Lakini kuzira, kuacha, wewe fikiria tu mpaka wakina Saidi Musa wa Pemba wale kutoka Zanzibar wanafungua kesi ambao walikuwa wanamtii sana mwenyekiti, hawakemei, amekaa kimya, anaona ndo utamaduni huu. Sasa vitu vyote hivi vinazua maswali mengi. Hata Saidi Isa ambaye ameongoza miaka 15 ya makamu mwenyekiti Zanzibar, mimi nimefanya naye operation maeneo mengi. Saidi Isa Morogoro humo tulikuwa tunazunguka naye Kilosa, sijui wapi huko, maeneo mengi sana tumefanya kazi. Utukutu huu wa kushtaki chama kama hakiwezi kugawa sijui mali sawa na Wazanzibari, yeye alikuwa wapi kama makamu kusema tena ni mjumbe wa kamati kuu, wazungumze namna ambavyo wangeweza kupata mgao wao? Hii inaonekana ni michoro. Sasa vitu vya namna hii mwenyekiti angekemea kwamba Saidi Isa usifanye hicho kitu, ukifanya itaonekana kwa sababu mimi sijawa mwenyekiti wa chama hiki taifa, ndio maana unakitaki chama, wakati tuko wote ukufanya hayo. Angeweza kumwambia tu Saidi Isa, Isa aka step down. Lakini kukomaa tu kama hujui kitu kinachoendelea, umekaa umekauka, chama kinakwenda halijojo, mara kishtakiwe huku mara huku mara huku, mwamba umekaa umetulia, alafu ukafikiri tu Watanzania watasema sawa sawa, hii ndio likizo sahihi. Hii si sawa hata kidogo. Mimi naamini iko hivyo, lakini Mungu kama aishivyo, chama hiki alitufundisha yeye mwenyewe namna ya kukomaa, kiasi kwamba alikitengenezea simenti kali sana, hata yeye mwenyewe kukivunja anashindwa. Yaani alisiriba, alizidisha, alikitengeneza, aliwaaminisha watu. Kwa hiyo hata kuvuruga sasa inakuwa ngumu, watatoka toka tu wachache, kikianza kupiga hoya hoya. Mimi Chadema nawaamini ni nguvu ya umma, ni ndugu upande wa kiumeni. Wakianza kuibuka tena kama ambavyo mmeona makamu anavyofanya kazi, sikuwahi kuona vipaji ambavyo amevitengeneza Mbowe mwenyewe, ila hakuvipa nafasi kama ambavyo sasa hivi makamu anafanya. Very wonderful. Hata dunia inashangaa. Anapiga siasa heche ambazo sijai kuziona tangu nimejiunga na Chadema. Kwa hiyo Chadema kusema itakufa kama ina misumari hiyo ya kina Heche, akina nani, akina nani, akina nani, siamini. Mungu ambaye tunamtegemea naamini atakinusuru chama hiki kutokana na mapito haya. Ya Chadema ikitoboa hapa haiji kufa tena na haitakuja kufa tena na haifi, kwa sababu leo umeona wanaohama ni wachache, sijui hata kwenye robo hawajafika. Watarudi naamini huko njiani baadaye. Sasa ndio wanajichora kwamba hii ni sherehe za wanyama kama fisi mfyere aliyetoka kujifungua, haoni chakula, anakula chochote tu. Unaenda sherehe hii bado kupika, unaenda huku wamemaliza, unarudi ulikoanza na kwenyewe wametoka kumaliza. Sasa unahangaika, watu wameifungia njaa turbo, wanakimbia huku wanakimbia kule, hawawezi kuvumilia. Mimi nashangaa wanahama ili waende wapi na wakafanye nini? Juzi kati tu tulikuwa nasema funga ngumi, sokota sokota, sijui mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuihama Chadema. Leo mnaanza kukimbia kimbia mara huku mara kule. Kwa hiyo ihamahama itawahukumu wao wenyewe wanaohama, kwa sababu mwisho wa siku hizi siasa za nchi hii tunazijua. Walihama wakina Lowassa, lakini walirudi walikotoka. Walihama wakina Sumaye, walirudi walikotoka.
Sembuse hawa wengine hawa wanaokoteza majina, wanatega vifusa tu vya kugombea. Na wananchi wanajua hawawezi kuwapa kura wasaliti hata siku moja. Yaani ukiwa msaliti hupati kura. Unakopeleka mboga ndo ukale huko. Mimi nakwambia hawatapewa tena kura, hawataaminiwa. Si niko hapa tu, Disemba haiko mbali. Yoyote aliyetoka Chadema akaenda kwenye mlango wa uchochoroni kutaka kapate fursa kutaka kugombea ili aaminiwe na wananchi, hatapewa hiyo ridhaa. Sasa kama wamemnyima tu Msigwa Iringa mjini, wananchi wale wa CCM, ameshindwa mpaka na Mnyakyusa mmoja jina Ambendwile. Yule sio Mhehe, Ambendwile mtu wa Mbeya ndio ameshika nafasi ya pili. Mtu anaitwa Ambendwile kamshinda Msigwa. Ujua alikuwa anasononeka jinsi alivyokuwa na wanyanyasa, anacheza mpira mzuri sana alivyokuwa Chadema. Kila samaki inaishi na maji yake. Msigwa kulimfaa huku ndo alikuwa na misemo ya dunia yote namsikiliza. Ameenda kule sasa utafikika ngoa meno yote. Anachoongea hata huwezi kumuelewa. Na ndio maana natoa ushauri, hajachelewa. Kurudi reverse sio ujinga, ni wanaume. Ndio maana hata magari waliapa reverse. Unakwenda mbele unarudi. Afunge diski za nguruwe. Nguruwe ina diski kali sana. Inaweza kwenda spidi 100 lakini kafunga breki karudi ilikotoka. Na yeye arudi alikotoka, sio aibu. Wanatudhalilishia moja ya mbunge ambaye alikuwa bora sana Msigwa Peter. Hata akishika maiki mtu, hata bando tu haliishi alivyokuwa Chadema, unaweza ukanunua hata hela ya mboga ununue bando umsikilize Msigwa. Leo hii hata ukiwa na GB za promotion zinaisha mwakani, hutamani kuswitch kwa Msigwa kwa sababu hujui anachoongea anaongea nini. Sasa kurudi ulikotoka sio ujinga, ni kawaida tu. Lakini michuzi ya Misri kwa Farao ndio inao tuzubaisha watu. Hata Musa aliposema kawachukue watu Misri warudishe nchi ya ahadi, kuna masera ambao walipenda heri wawe wafungwa pale kwa Farao, waendelee kuishi kula michuzi michuzi pale. Watu njaa wamezifungia turbo kaka. Yaani hawawezi kuvumilia. Na Tanzania hatumaanishi kwenye siasa za mabadiliko. Na ndio maana hata Kenya wanatucheka sisi, kazi kusema hii kahawa vigeo, yani sisi ni kujadili Hersi kafanya nini, kachukua tena ubunge Kongwa. Alikuwa Kinondoni, Kigamboni, sasa ameenda tena Kongwa, ndio ya kujadili. Oh, mara Yanga imetoa sijui milioni 100, japo imekosea, lakini ndio tunataka kuvuruga ajenda za nchi kumjadili Hersi na kutoa michango pale ya Chama cha Mapinduzi. Msigwa brother, rudi Chadema, mtu asikudanganya, wanakuchelewesha huko. Hata kama walikupa chochote kitu brother, cha njoo karibu kwetu, lakini si umeona hali ya hewa sio? Wewe sio kuwa mshindi wa tatu Iringa kura za maoni, haiwezekani. Wanatudhalilishia kamanda wetu, uliasisi mabadiliko ndani ya Chadema. Rudi ulikotoka, kuretreat au kurudi nyuma sio ujinga. Naamini hivyo.